Sijawahi kukutana na mtu anayeujua ukuu wa Mwafrika kama Prince Katega wa pili. Halafu anaipenda Afrika kwa dhati. Kwenye historia havumi, lakini ana mengi sana. Kwanza kabisa ni msomi mwenye PhD ya historia ya Afrika. Si unajua Wahaya kwa kitabu eh? Kwa sasa anaishi nchini Uingereza, akila na kunywa walichoiba wazungu. Namchukulia Katega wa pili kama mbeba historia ya Afrika, kwani unahitaji utulivu wa akili kumwelewa Prince Katega wa pili, vinginevyo unaweza kuchanganyikiwa. Ile siku alivyosema Yesu amesharudi siku nyingi, nilishtuka sana, lakini alipofafanua wakasema hakika neno la Mungu ni fumbo, tena ni fumbo la imani ambalo kulifumbua inahitaji utulivu wa akili. Nitakwambia alichokisema, niwe radhi nianze kufanya kile kilichonileta. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe kama bado. Nikukumbushe tu, hii ni siri na asili ya Mwafrika ambayo utaifahamu exclusively kupitia Fahamu Zaidi Channel. Kwanza, biashara ya utumwa ilituvuruga, tukavurugika kabisa barani Afrika. Dini zikatugawa, tukagawanyika. Ujinga ukatupiga, tukapigika, tukawa wajinga kuogopa kila ukweli unaosemwa kututoa utumwani, na hivyo tukaendelea kumuita aliyetusababishia mkwamo huo ni mfadhili, wakati yeye anatuita washenzi. Prince Katega wa pili anasema haya yanatokea kwa sababu tumeasi asili yetu na kudhani kila kitu kutoka nje ni bora. Matokeo yake tumekuwa kituko cha dunia. Tunamuomba Mungu katika lugha tusiyoijua, tunaitwa majina tusiyoyajua, tunavaa nguo tusizozijua, tunatibiwa kwa dawa tusizozijua, tunakula na kunywa tusivyovijua, tunasoma elimu tusiyoijua, tunaishi na watu tusiowajua. Tumekuwa wazungu bandia. Hata mtu mweusi anaitwa Mr. White badala ya kuitwa Mlangila, Lugasira ama Mwana Malundi na Kinjekitile. Lo, mimi huu nauita utumwa wa Afrika. Prince Katega wa pili anaita mental terrorism. Tunatembea kama watu waliokatwa vichwa, kwani hatuna radha ya Uafrika. Tena ile ladha ya kunywa mitishamba kutibu mvurugo wa tumbo haipo. Ile ladha ya kunywa maji ya mto na chemchem na kuoga wakati wa mbalamwezi haipo. Ile ladha ya kupiga magoti kwenye makaburi ya babu zetu na kuomba mvua, amani na mavuno haipo. Ile ladha ya kupeleka dawa nchi za mbali kwa usafiri wa asili haipo. Ile ladha ya kuomba kile utakacho kwa jina la mzimu, waganga na waganguzi haipo. Ile ladha ya kufanya uzazi wa mpango bila kumeza kemikali zenye sumu. Ile ladha ya wanaume kukaa chini ya mti wa kinywa ulanzi, mbege na komoni wakijadiliana issues haipo. Ile ladha ya kijana kutafutiwa mke bora na si bora mke. Ile ladha ya kutuma nyuki na radi kushughulikia maadui. Ile ladha ya kuazimana chumvi, moto na mafuta ya kula. Ile ladha ya mtoto kulelewa na kijiji kizima. Ile ladha ya ngoma za mdundiko. Ile ladha ya kutembeleana na kujuliana hali. Ile ladha ya mtoto wa kike kuchumbiwa na sio kuchumbia. Na ladha nyingine tamu kama asali ya bibi hakuna tena Afrika. Tumeambiwa kufanya hayo Mungu hapendi, ni ushenzi. Wakatupangia namna ya kubehave mbele za Mungu, na wakati Prince Katega wa pili anasema sisi tumemjua Mungu kabla yao. Hivi kati ya Farao Muafrika na Ibrahim Mzungu nani alikuwa mshenzi? Anauliza Katega. Mwanaume mzima unadanganya hadharani kwamba mkeo Sara ni dada yako ili abebwe na wanaume wenzako. Hivi ni nani anayeweza kuvumilia hayo? Katega anasema Farao asingekuwa anamjua Mungu, asingehepushwa na dhambi ya uzinzi na mke wa mtu. Tumemuasi Mungu wetu tukaparamia Mungu wa kuja, tukavuna dhambi ya ubaguzi. Tumeacha elimu yetu ya maarifa, tukaja shule kupambana na mitihani badala ya kupambana na ujinga, kiasi ambacho siku hizi fashion ni kuwa na cheti kizuri hata kama huna uhakika wa kujilisha.
Aliyesoma anamuita asiyesoma primitive, na kwa jina la dini sasa tunaitana makafiri, wapagani, washirikina, machizi, wapotevu, na mzungu kutuita sisi sote washenzi. Zamani wazungu waliwagawa wazee wetu kwa viboko. Siku hizi tunabaguana kwa ridhaa zetu wenyewe na utashi, kwa sababu hatuna akili. Tumeaminishwa kwamba bila wazungu hatuwezi kuishi, kumbe wao ndio hawawezi kuishi bila sisi, kwani sisi tuliishi bila wao kwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita na kufanya makubwa zaidi ambayo hayajawahi kutokea duniani. Ukweli huu hawapendi kabisa ujulikane. Ushahidi wa lile fuvu la bonde la Olduvai, lile lenye umri wa miaka milioni 1,800,000. Nyayo za pale Laetoli Ngorongoro ambazo zimedumu tangu miaka milioni 4 iliyopita. Na dada yetu Lucy aliyeishi pale Ethiopia kwa zaidi ya miaka milioni 2.5 iliyopita vinatosha kuthibitisha sisi ndio wazee wa dunia. Ukweli huu hawapendi ujulikane. Ndio maana wakatuaminisha kwamba binadamu wa kwanza aliishi Mashariki ya Kati, ambapo ni bustani ya Eden wanayosema ni pale Iraq. Ukiwaambia watoe ushahidi wanaingia mitini. Katega anasema Eden ingekuwa Iraq, dunia nzima tungeenda kuitembelea. Katega anasema dunia inatakiwa ijue kuwa Afrika ndiyo waanzilishi wa kila kitu. Tumevumbua moto, tukavumbua chuma, tukaongeza kuvumbua kuandika, hata operation za uzazi zimeanza Afrika. Kilimo, ufugaji ni sisi, hata teknolojia ya ujenzi tumevumbua sisi. Ujenzi wa piramid za Giza pale Misri ambazo bado zinawachanganya wazungu mpaka kesho. Mijengo imepandishwa zaidi ya miaka 5,000 iliyopita, lakini hadi leo bado ni tishio kwa dunia. Piramidi moja lina zaidi ya urefu wa mita 147 kwenda juu. Hii ni sawa na jengo lenye ghorofa 48. Jengo lile limetumia mawe milioni 2,300,000, mawe yenye uzito wa tani 2 mpaka tani 5, na lile la mwisho pale juu kama kifuniko ni tani 50. Unaambiwa mpaka leo mainjinia wa ujenzi duniani wameshindwa kuelewa ni teknolojia gani walitumia hao mafarao. Kuna Waafrika tena wasomi wanaamini zilijengwa na Waisrael wakiwa utumwani, na wakati yamejengwa ikiwa bado baba yao wa imani Ibrahim hajazaliwa. Ibrahim alizaliwa mwaka 1775 kabla ya Kristo, na wakati piramidi moja la kwanza limejengwa mnamo mwaka 2250 kabla ya Kristo. Baadaye hawa wazee wetu walianza kusafiri kutoka Afrika. Tena walianza kusafiri kutoka Afrika Mashariki na kuelekea kona zote za Afrika. Waliingia Kongo, Kenya, Uganda, Ethiopia na kugota Misri. Wengine wakaelekea Zimbabwe, Ghana, Morocco na Mauritania. Afrika yote ikajaa wa Afrika. Wakakaa kwa miaka milioni 4 wakiijenga Afrika. Wakati huo mabara mengine hayakuwa na mtu. Wakaanza kutoka nje ya Afrika, wakaingia China, India, wakasambaa Asia yote na Ulaya yote. Bahati mbaya, waliokwenda kwenye milima ya Caucasian huko Asia walinasa kwenye baridi kali na barafu bila kuliona jua, na kisha kupoteza melanin na kuwa wazungu. Kwa hiyo mzungu ameanza kuonekana duniani kuanzia miaka ya 7,000 mpaka 8,000, na huo ndio umri wa Adam kwa mujibu wa theolojia. Sisi tulikuwepo kabla, tena kabla ya Adam. Hata mtu wa kwanza kufika na kuishi Marekani ni Muafrika kutoka Moroko na sio Muhindi mwekundu. Prince Katega wa pili anasema Mungu asingekubali kuwaweka watu wake kwenye shida, aliwaweka Afrika kwenye kila kitu. Ardhi yenye rutuba ipo Afrika. Madini ya kila aina yapo Afrika, mafuta ya kila aina yapo Afrika, na sio huko jangwani kwenye baridi na tetemeko kama vimbunga. Prince Katega wa pili anasema hata hilo jangwa la Sahara halikuwepo Afrika. Sasa wazungu waliofika Misri Walishangazwa na ustaarabu walioukuta pale. Watafiti wa Ugiriki walioishi Misri kati ya miaka 50 hadi 60, akiwemo Aristotle na Pythagoras aliyetamba kuvumbua hesabu na wakati ndizo zilizotumika kujenga yale mapiramidi. Baada ya kushuhudia maajabu yote ya Muafrika kwa wakati ule, wakapeleka taarifa kwa mfalme wa Ugiriki, wakakiri kwamba hawa watu wana Mungu na pia wana uhusiano wa karibu na ndugu zao walioiacha miili ambao ni mizimu, na ndiyo maana wana nguvu kubwa sana. Mfalme Pelimisoto wa pili akaona dawa ni kuwatenganisha hawa watu na hiyo asili yao. Mnamo mwaka 320 kabla ya Kristo aliagiza sanamu lake liwekwe kwenye mahekalu yote ili wamwabudu yeye. Walipogoma akafunga mahekalu yote na kubeba nyaraka zote na kisha kuzipeleka kwenye maktaba ya Alexandria, ambayo baadaye ilichoma moto na Warumi enzi za utawala wa Julius Caesar. Na huo ndio ukawa mwisho wa ukuu wa Muafrika. Prince Katega wa pili anasema, wasingetuvamia leo dunia ingekuwa juu sana. Hizi simu nadhani tungesha tengeneza toka miaka 1500 huko, maana hawa mizimu walisha zidesign mpaka ndege. Kuna vitabu vimeandikwa maajabu yaliyofanywa na mizimu ya kale, hawataki tuvijue. Hivyo lazima tuishi tukijua mzungu ni kama adui na sio mfadhili, anasema Katega wa pili ambaye nimekwambia awali yupo nchini Uingereza. Mtu aliyekupiga na kukutenganisha na Mungu wako kwamba ni mshenzi na kusema usimuite Ngai, Imana, Kyala, Nguluwi, Mulungu, badala yake umwabudu Yawe, Allah na God, hawezi kuwa mfadhili. Mtu aliyevunja ule ushirikiano wetu wa kumsaidia kijana aliyetaka kuoa kwa kujenga nyumba, kulipa mahari na sherehe ya kuoa. Mathalan, siku hizi tunachangia vyakula na vinywaji na kuacha kijana kuolea kwenye nyumba ya kupanga. Hawezi kuwa mfadhili. Mtu anayeziita nchi zetu third world country na wakati Mungu aliumba dunia moja, hawezi kukufadhili kitu. Mtu aliyetupeleka mateka kwa miaka 700 na kutufanyia ukatili wa kutisha hawezi kukufadhili kitu. Mtu anayekudai kwa riba kubwa na wakati alitakiwa atulipe fidia kwa unyang'anyi na uharibifu aliyotufanyia mpaka Muafrika akaishi katika umasikini wa kutupa, yeye akapanda na utajiri wa kutupa, hawezi kukufadhili kitu huyo. Huyo ni adui, na adui yako muombe njaa, adui yako mmalize. Ni maneno kuntu ya wahenga kuwaamsha waliolala. Hata hao Freemason sio wachawi kama tunavyofikiria. Katega anasema Freemason ni kikundi cha watawa tisa, tena cha watawa tisa wa Kifaransa kilichoanzishwa mnamo mwaka 1330 baada ya Kristo. Wakakifungua kitabu cha maandiko ya siri kilichoandikwa na wataalamu wa Misri, wale waliojenga zile pyramid za Misri. Walikuta siri zote ambazo ziliandikwa na wataalamu na namna wataalamu walivyopunguza uzito wa jiwe la tani 2 na kulipandisha juu. Maana ya michoro na maumbo ndiyo maana leo wanatisha kwa utajiri. Prince Katega wa pili ananifurahisha sana kwa jinsi anavyofikiria tofauti kwa kila jambo. Hata kuhusu kifo, Katega anasema binadamu hafi, anaacha mwili kwa sababu kilichoumbwa na Mungu hakifi. Lugha za marehemu apumzike kwa amani. Kifo ni kazi ya Mungu. Sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Aliyekupa wewe ndiyo kaninyima mimi. Hakubaliani nazo hata kidogo. Prince Katega wa pili anasema kama kifo na kuugua ni kazi ya Mungu, basi kumpa dawa mgonjwa ni kazi ya shetani. Mungu sio mjinga kiasi hicho kwamba mtu anamchoma mkewe kwa magunia mawili ya mkaa mpaka anaungua na kuwa majivu, alafu waombolezi wanasema ni kazi ya Mungu. Lo, Mungu kweli auwe kiumbe chake alichokiumba? Ni sawa na wewe ujenge nyumba yako nzuri alafu uibomoe. Hivi kweli inawezekana hii? Anayeweza kufanya hivyo ni serikali peke yake. Hata habari za gharika Katega anasema ni za kiroho zaidi na sio za kihistoria.
Yaani tembo zaidi ya 7 waingie kwenye safina wajisaidie humo zaidi ya miezi 9. Hali itakuwaje? Katega anasema ni Mungu gani anayeweza kuua mpaka wanyama wasiokuwa na dhambi? Prince Katega wa pili anasema Mungu hana ubaguzi wa kumpa yule na kumnyima huyu, kwa sababu yeye sio Muislamu wala Mkristo wala Mbuza, ndiyo maana habagui. Hata Yesu hakuwa Mkristo bali alikuwa ni Myahudi. Kumbe yeye ni Mungu wa utaratibu na si Mungu wa sayansi na teknolojia. Kabla hujasema Mungu amekunyima, unatakiwa ujiulize umetoa kafara ngapi? Je, una mahusiano ya uhakika na vitu vyote alivyoviumba Mungu? Kuanzia watu walioacha miili na wenye miili na wasiokuwa na miili, nyota, mwezi, madini, wanyamapori, ardhi, mawe, wadudu, mafuta na maji. Usione watu wanawasha mishumaa wakati wa maombi ukazani wanacheza. Ipo nguvu katika nta. Usione watu wanafukiza ubani ukadhani ni ushirikina. Kuna nguvu katika ubani. Usione watu wanavaa pete za dhahabu na almasi ukadhani ni urembo tu. Kuna nguvu katika madini. Usione watu wanatoa kafara ukadhani ni uchawi. Kuna nguvu katika kafara. Usione watu wanavunja nazi njia panda na mambo kutendeka ukadhani ni ushirikina. Kuna nguvu katika mimea. Usione watu wanaangamia ukadhani wanapenda. Ni kwa sababu hawana maarifa. Fumbua macho. Usione mwezi kuandama ukachukulia poa. Kuna nguvu katika mwandamo wa mwezi. Kama mwezi unasababisha kupwa na kupaa kwa maji baharini, unafikiri hauna kitu katika mwili wako ambao robo tatu umeumbwa na maji? Usiishie kusema tu jamaa kaharibikiwa kwa sababu ya mwezi mchanga. Nenda mbele zaidi, kuna jambo unatakiwa kufanya wakati wa mwezi mchanga. Wazungu wanashindana kwenda mwezini kwa sababu wanajua siri. Waislamu hawafungi wala kufungua bila kuona mwezi. Habari za kuzaliwa kwa Yesu zilifika duniani kupitia nyota. Ibada ya hija na kafara ni nyenzo muhimu katika kufanya maombi yenye nguvu, tena yenye nguvu kweli kweli. Ndiyo maana dini za kigeni zimetupiga pini. Tunaambiwa kutoa kafara ni ushetani, na wakati baba yao wa imani Ibrahim alitoa kafara. Kuwasiliana na mizimu yetu tunaambiwa kwamba ni dhambi, na wakati wao mizimu wao wanawaita watakatifu. Tunaambiwa kutumia mitishamba ni dhambi, ili watuuzie dawa zenye kemikali za kutuua taratibu. Wamesema kuoa wake wengi ni dhambi, yaani mke mmoja mpaka afe, na wakati baba yao wa hekima Suleiman alikuwa na wanawake 700 na wanawake wa nje 300. Tumeambiwa tukitaka kufanya hija basi twende Maka na Jerusalem. Na wakati Prince Katega wa pili anasema hija yenye nguvu fanya kwenye makaburi, yaani kwenye makaburi ya mizimu yenu na si mizimu ya wazungu na Waarabu. Hivyo kabla ya kwenda Maka na Ujerumani tuanze kuhiji kwa wazee wetu, kwa sababu sisi ni wa Afrika kabla ya kuwa Waislamu na Wakristo. Kuna mkushi mmoja anaitwa Kisand Nyanda. Yeye anasema dini ndiyo zimechangia watu kuwa wavivu, kwa sababu imeandikwa ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapokea. Matokeo yake mahekalu yamejaa kondoo wenye umasikini wa kutupa badala ya kwenda kupiga kazi. Ndiyo maana Prince Katega wa pili anasema tuvisome hivi vitabu vitakatifu tukiwa na fikra ya nje ya boksi. Hapa napo pana hoja. Ujumbe kama ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano na si tajiri kuingia mbinguni umefanya kondoo wengi kuchukia utajiri na kujifia masikini. Ujumbe kama samehe 7 mara 70 umepelekea kondoo wengi kutenda maovu wakiamini watasamehewa. Ndiyo maana wezi wengi wana majina mazuri na waliapa kwa Qur'an na Biblia. Una jina zuri lakini ni mlevi sugu wewe, changudoa wa mji ni wewe, mtukanaji mashuhuri ni wewe, mwizi ni wewe, mchepukaji maridadi sana ni wewe, msengenyaji shupavu wewe. Lo, hizi imani za kuwalinda wezi ndiyo Prince Katega wa pili anazitilia mashaka kama kweli zimetoka kwa Mungu.
Anasema ndiyo maana Hitler aliwanyoosha Wayahudi waliojifanya taifa teule la Mungu. Prince Katega anakwambia hakuna watu washenzi kama Wayahudi. Hawa ndio walioanzisha kodi duniani. Hawa ndio wamiliki wa media duniani na wametumia media hizo kutenda propaganda, kwa sababu he who control the printed page control the thinking of audience. Hawa ndio waanzilishi wa hizi video za picha za ngono. Hawa ndio waliosababisha Wamarekani kurusha mabomu ya nyuklia kule Nagasaki na Hiroshima, ambayo madhara yake yapo hadi leo huko Japan. Prince Katega wa pili anasema Wayahudi walizamisha meli ya Marekani na kutumia media kudanganya ulimwengu kwamba Japani imezamisha meli. Kisasi ikawa ndiyo mabomu yale yaliyopigwa Nagasaki na Hiroshima. Mtu anayetuma nyuki kuwauma wazungu tu anaitwa mchawi. Mtu anayetuma radi kumramba adui tu bila kumzuru mwingine anaitwa mchawi. Mtu anayetibu mfupa uliovunjika akiwa mbali anaitwa mshirikina. Mtu anayeruka angani kwa ungo kwenda kutibu mgonjwa anaitwa mchawi. Hivi kati ya mtu aliyejifungia maabara kutengeneza virusi vya ukimwi na hao niliowataja hapo juu ni nani mchawi? Vipi hao wanaorusha ndege za kivita kuua mamilioni ya watu wasiokuwa na hatia? Wapi ushaisikia ungo umeua watu 10 kwa wakati mmoja? Wazungu wanaangalia future yetu wataimalizaje? Ndio maana wakatengeneza ukimwi, Ebola na sasa wametuletea uviko 19. Ni wakati wa Afrika kuamka, anasema Prince Katega wa pili. Nguvu ya asili bado ipo, tuna uwezo wa kurudi juu, ni suala la kuamua tu. Leo China ni superpower kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuvurugwa. Hakuna Mchina anayeitwa Kalmanzira. Japani ipo juu kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuguswa. Hakuna kilichopotea. Kama miti ni ile ile, mizimu ipo. Nyenzo zote tunazo. Kaka kuona ni wale wale. Nyuki bado wapo, na tuvitumie katika kurudisha ukuu wetu. Ni magonjwa mangapi yameshindikana hospitalini lakini yameponywa kwa waganga wa jadi? Hatuhitaji kutumia hata senti 5 kununua dawa ya mzungu jamani. Prince Katega wa pili ana mengi sana. Sema muda haunitoshi kuzungumzia, mtafute kwa simu namba, anza na alama ya jumlisha 4474 04 96 69 55 ili mhojiane vizuri. Yote anasema hiki ni kipindi cha kuuliza maswali na kuhoji majibu. Tumeingia katika acquiring age, yani new age. Lazima tufikiri kwa nini Yesu amefanywa mzungu na hali tuna uhakika mahali pale panapoitwa Israeli hakukuwa na wazungu. Hawa wakina Netanyahu ni watu waliogawiwa ardhi hapo karne ya 19. Hata Biblia inaeleza wazi watu wote walikuwa weusi. Hata mke wa Musa alikuwa ni mweusi. Michelangelo ndiye aliyechora kila kitu kuwa cha kizungu kwa amri ya Pope Judas wa sita, ambayo ilikuwa ni karne ya 16. Alimchora Yesu mzungu na wanafunzi wote wazungu. Ndiyo tukaanza kuaminishwa kwamba mkombozi wetu ni mzungu. Mzungu si mkombozi, mzungu ni colonizer. Na acha kumtumikia mzungu mweupe, anasisitiza Katega wa pili. Haya siyo maneno yangu, ni maneno ya Prince Katega wa pili. Hivi kweli Pilato angeweza kumhukumu mzungu mwenzie, yani afe? Huyo ndiyo Katega mwana wa mfalme ambaye nilikwambia unatakiwa kuwa na utulivu wa akili ili kumuelewa. Unaweza kudhani ni mpagani. La hasha. Kwanza Prince Katega wa pili ni Mkristo, tena Mkristo safi kabisa. Amezaliwa katika familia ya Kikatoliki, akasoma seminari na ameokoka mnamo mwaka 1993 katika kanisa la Mtikila Full Salvation Church. Na ndiyo maana hata mazishi ya Mtikila yeye ndiye aliyekuwa MC wake.
Katega anajiita Mkristo anayejitambua. Anachokifanya ni kuwatahadharisha Wakristo na Waislamu na wengine wote wanaofuatilia maandiko wasichukulie zile hadithi za ndani ya Biblia na Quran kama matukio ya historia, bali ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya visasili. Hapa kwa waliosoma fasihi tunaelewana vizuri. Mungu ni wa upendo Bwana, tuache kuchukulia mambo kirahisi. Prince Katega wa pili anasema ni kumdhalilisha Mungu, eti Mungu alimuumba Adamu peke yake na wakati kwa wanyama akaumba jike na dume. Kwa hiyo anajuta. Oh, siyo vyema huyu mtu awe peke yake, yani kama vile Mungu alikuwa amejisahau na kujuta baadaye, alafu akamchomoa mwanamke kutoka kwenye ubavu wake. Kwa hiyo Mungu alisahau kuumba mwanamke? Lo, Mungu hawezi kumdhalilisha mwanamke kiasi cha kumuweka kwenye kiwango cha nyoka. Hata habari za Yesu kuhutubia watu 5,000 bila kuhesabu watoto, bila kipaza sauti, inawezekanaje? Nimalize kwa ahadi niliyoitoa, maana ahadi ni deni. Nilisema nitakupa jibu alilonipa Prince Katega wa pili pale nilipohoji kuhusu kurudi kwa Yesu. Prince Katega wa pili akanijibu akasema, kwa mujibu wa Biblia ukiisoma vizuri, Yesu ananukuliwa akisema, kizazi hiki hakitapita kabla sijarudi. Lakini Prince Katega wa pili anasema kilishapita zamani. Yesu anasema kabla hamjamaliza kuzunguka miji ya Israeli nitakuwa nimeshafika, lakini tayari wameshafika mpaka Tanzania. Alisema wapo ambao hawataonja umauti kabla sijafika, lakini wameshakufa wote. Haya yote niliyoyaandika kutoka kwa Katega ni sawa na tone la maji ndani ya bahari. Kuna mtu aliyosema yeye ana maneno mengi kama bahari. Ukitaka kushindana na yeye chukua ndoo uje kudeki bahari. Je, unaweza kudeki bahari? Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu na hii ni Fahamu Zaidi Channel. Usisahau kucomment kwa swali, kusubscribe. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, bila kusahau Instagram @FahamuZaidiChannel. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place. Kwaheri kwa sasa.